Hisia zako, na unavyoeleza hisia zako unazitoa katika akili na mwili wako, hivyo unatabaradi, mwili wako unakuwa nyerezi, mwili unarudi katika hali ya sia inayokubalika kwa kiwango cha binadamu aliye kamili. Kwa hiyo lengo la uandishi bunifu ni kuburudisha na kupasha tajriba za maisha. Na hivyo tunapozungumzia kuhusu uandishi bunifu ni nini, kimsingi ni kule kubuni tungo, kubuni tungo kwa kutumia uwezo wako, kwa kutumia akili yako, kwa kutumia talanta yako. Na muhimu ni kwamba unajaribu kueleza hisia, unajaribu kueleza yale ambayo umepitia kama ni tajriba, unajaribu kuweka wazi yale ambayo yamo katika akili au saikolojia yako. Zinazotumika katika uandishi bunifu ni hizi ambazo tutaziangalia vile vile kadri ya kipindi na kadri semesta inavyosonga. Mbinu ya kwanza ni ukuzaji wa wahusika. Tunaelewa kwamba kuna wahusika mbalimbali na namna ambavyo wanakuzwa katika riwaya ni tofauti na namna wanavyokuzwa katika hadithi fupi, na vile vile wanavyokuzwa katika tamthilia si sawa na riwaya au hadithi fupi. Wahusika katika ushairi na hasa ushairi wa kingonjera na mashairi aina ya tenzi, tutajua namna ambavyo wahusika wanakuzwa na waandishi na kuwapa majukumu mbalimbali wanayotekeleza katika kazi nzima. Kwa hiyo tutakuwa tunaangalia namna ambavyo wewe kama mwandishi au mtunzi bunifu wahusika wako unastahili kuwakuza kwa njia gani? Unastahili kuelekeza kwa njia gani? Mhusika unapotaka kumtoa katika kisa, katika riwaya ama hadithi fupi, je, unamtoaje? Unamuua huyu mhusika? Unamdondosha tu? Huyu mhusika anapotea tu? Huyu mhusika unamhamisha kutoka sehemu ya mandhari au mandhari ambapo kadhia inaendelea, ama unafanyaje? Haya maswala yote tutayaangalia, na jinsi vilevile muhusika, wewe kama mtunzi, muhusika anapokushinda, umebuni muhusika, umempa jukumu, lakini jukumu hili limetokea kuwa kubwa sana ama dogo sana kiasi kwamba muhusika amekosa kutoshea. Wewe kama mtunzi mbunifu unashughulikiaje muhusika kama huyo? Pili, kuna ukuzaji wa ploti au msuko. Tunavyoelewa ploti au msuko ni vitushi tu vinavyotokea katika kazi nzima na namna ambavyo vinajengana, kimoja kikipisha kingine. Tuelewe kwamba katika fasihi kuna aina mbalimbali za misuko. Kuna waandishi ambao wanaanza kwa kumaliza kisa na wengine wanamaliza kisa kwa namna ambayo haiwezi kueleweka. Hivyo vitu ambavyo tunaviita uhalisia mazingaombwe. Katika kazi ambazo ni Said Ahmed Mohamed, Baba Alipofufuka, kazi za Kezilahabi, Nagona, Mzingile na kadhalika. Tatu, kuna mandhari. Mandhari au mazingira katika kazi ya fasihi. Unapoyatumia katika kazi ya fasihi, wewe kama mwandishi bunifu, lengo lako ni lipi? Haya mandhari yanahusianaje na mhusika? Haya mandhari yanahusianaje na msuko wa ploti? Ni vitu ambavyo vinachangia pakubwa katika ufanisi wa riwaya au hadithi fupi au hata shairi au hata tamthilia. Mandhari yanaweza kuwa halisia, eneo la Kaimosi kwa mfano, eneo la pwani kwenye bahari, muhusika akawa anaogelea, muhusika akawa katika mahusiano katika mji.
Mandhari yanaweza kawa ya kufikirika, kama vile katika kazi za watunzi mbalimbali. Watunzi kama vile Shaaban Robert kufikirika, mandhari ni yale ya kuwazia, mandhari ya kifantasia. Katama Mkangi katika tamthilia yake Mafuta, mandhari yanachanganyika kwamba kuna mandhari halisi na baadaye kunakuwa na mandhari ya kufikirika. Haya mandhari yanakuwa na lengo gani? Wewe kama mtunzi unapoyatumia haya mandhari, unayatumia kwa matilaba gani? Kwa nini unayateua katika ploti na kuweka wahusika wako hapo? Nne, maudhui. Maudhui yanatokea kwa njia mbalimbali kama tunavyofahamu. Maudhui yanajitokeza kama ya kijamii, kama ya kisiasa. Maudhui yanatokea kama yale masuala ibuka. Tutaangalia namna ambavyo unaweza ukabuni maudhui kwa kuangalia mtaala mpya wa umilisi wa CBC. Nne, kipengele cha 4 na 5, tamathali za semi za na mvuto wa kihisia, lugha hisibu au hisishi. Hivi vyote tutaviweka katika lugha na tutaangalia, je, unapoteua lugha ya kifasihi, lugha hii inakuwa ya aina gani? Je, unapoandika ushairi wako, lugha ya kifasihi, lugha ya kishairi inatokeaje kuwa tofauti na aina nyinginezo za kazi bunifu? Dialojia au mazungumzo ni vitu ambavyo na vilevile muhusika mtunzi hutumia kuwajenga wahusika wake na kuwapa mazungumzo, wakawa wawili au watatu, wakawa ni mtu na kundi au kundi na mtu, yakawa ni dialojia inayotokea kwenye kipindi cha redio, kutegemea namna ambavyo mtunzi anaamua kuhusisha dialojia. Kipengele hiki kinakuwa amilifu katika kuendeleza maudhui, katika kukuza msuko na vilevile kuchimuza sifa za wahusika. Utajua muhusika na matusi ni mpujufu kutokana na mazungumzo atakayokuwa nayo na wahusika wenzake. Matumizi ya vidahizo au michapo, anecdotes, vilevile ni kipengele muhimu. Kwa hivyo vipengele hivi vyote tutakuwa tunaviangalia muda tunavyosonga katika kozi hii, na lengo lake ni kwamba wewe kama mtunzi au mwanafunzi anayesomea kozi ya uandishi bunifu uweze kuelewa kwa kina kwamba kazi nzima ya fasihi inapokuwa imechapishwa, imeanza kusomwa na watu, kuna vipengele gani ambavyo vinaingizwa katika ufikiriaji na katika ubunifu. Kuna aina mbalimbali za uandishi bunifu, na haya pia ni mambo ambayo mnayafahamu. Zipo tawasifu, zipo wasifu, kunayo mashairi, riwaya, novela, insha, uandishi wa nyimbo, uandishi wa filamu, hotuba, hadithi fupi, uandishi wa michezo ya kuigiza, utunzi wa tenzi mbalimbali, tarihi na nyinginezo. Na katika ufupi ama kwa ufupi, ningependa tuangalie baadhi ya vipengele ambavyo ama baadhi ya kazi bunifu kuwekea msingi wa kila ambacho tutakuja kuangalia baadaye kwa kina zaidi. Tunaanza na riwaya. Riwaya ni nini? Kwamba ni kazi ya kinathari au bunilizi ambayo huwa na urefu wa kutosha, aghalabu kurasa 150 kwenda mbele, ingawa kuna riwaya zaidi ya kurasa 1000 na kuna majuzuu ya riwaya vilevile. Kuna wale ambao wanazungumzia riwaya kuwa na maneno yanayozidi 20,000 na zaidi. Kwa hiyo mbali na kurasa, vilevile tunaangalia kipimo au mzani wa maneno.
Riwaya hushughulikia matukio mengi ndani yake na huweza kushughulikia maudhui mengi vilevile. Utakuta kwamba wahusika ni wengi, maudhui vilevile ni mengi, na namna ambavyo yanasukwa ni kwa muda mrefu. Kwa hiyo hii ni kazi ambayo katika kazi zote ina uchangamano wa kiuwasilishaji au uchangamano wa ubunaji. Ujenzi wa wahusika katika riwaya hukamiliki kwa mandhari ikielezwa kwa mapana, kwamba unapojenga wahusika wako, wahusika wako wawe kamilifu. Usitujengee, usituandikie riwaya ukaumba muhusika. Muhusika huyu ameanza katika ukurasa wa kwanza na ni muhusika mkuu. Mhusika huyu amefika katikati ya kazi ya uandishi wako, hana sifa zinazostahili kuwa za mhusika mkuu, kwamba hata mhusika mdogo anatokea kuwa na sifa timilifu, sifa kamilifu kuliko mhusika mkuu. Unapomjenga mhusika na kumpa sifa za uduara, ule uduara tuweze kuuona. Kwa hiyo unapojenga wahusika wako katika riwaya wawe kamilifu na katika mandhari yaliyoelezwa na kuelekezwa kwa mapana. Vilevile riwaya hutumia hadithi kama kiunzi chake cha lazima. Masimulizi, hadithi zinatokea kuwa nyingi katika kazi ya riwaya. Elementi zipi ama vipengele gani ambavyo huunda riwaya? Na hapo tunaangalia kwanza, kuna wahusika. Wahusika hupewa majukumu ya kutekeleza, na majukumu haya wanapewa kutenda na kusema mambo yanayosaidia kujenga mawazo ya mwandishi. Yaani sasa wahusika wanakuwa ni kama sauti ya mwandishi. Mwandishi kwa kuwa hawezi kupaza sauti yake, hawezi kujieleza moja kwa moja, na maadamu anatunga riwaya, basi anawapa wahusika maneno yake, semi zake, maoni yake, hisia zake na falsafa yake vilevile. Aidha, wahusika hutumiwa na mwandishi kuonyesha msimamo fulani kuhusu jambo fulani. Ungependa kutoa maoni yako wewe kama mtunzi kuhusu ukeketaji katika jamii, na hasa katika jamii ambazo zinaelekea kuwa zimekataa kuachana na mila. Kwa hiyo wewe unaamua kwamba msimamo wako utaweka madhubuti, lakini kupitia kwa mtu, kwa mwandishi. Wahusika wapo mbalimbali, kuna wahusika wakuu na wahusika wadogo. Nakumbuka kwamba wahusika hao pia wanategemea. Kuna wale wahusika duara, hawa wote wanasaidia katika ujenzi wa kazi nzima, kupaza sauti ya mtunzi. Pili, kuna mandhari. Kila riwaya hutungwa katika mandhari fulani, na tushasema yanaweza kuwa mandhari ya kifantasia au mandhari halisi tunayoyafahamu au tunayoweza kushabikia kwayo. Mandhari ni mahali au wakati matukio yanapotokea katika riwaya, kwamba kipindi ni cha 2015. Mtunzi ameamua kutumia mandhari ya jiji la Nairobi, au kwa mfano tuchukulie kipindi ni 2024, mandhari ni ya Nairobi. Panatokea suala la migomo na maandamano ya Gen Z. Unaamua kuchukua wahusika vijana wa kike na kiume, na unaamua kutunga riwaya yako ama kutunga kisa chako, hadithi yako kwa kuwajenga hawa wahusika vijana. Hao ndio wanahamishwa kutoka eneo moja hadi jingine. Unawatoa katika mitaa ya mabanda Kibera au Kawangware, unawaleta katika mandhari ya katikati mwa jiji. Kuna wengine ambao pengine utaamua kuwatoa Kiambu, kuwatoa Naivasha, kuwaleta katikati mwa jiji la Nairobi. Na unaweza pia ukawahamisha kwamba baada ya kufanya maandamano polisi wakawashika, wakawapeleka wapi? Kizimbani au wakawapeleka korokoroni.
Hayo ni mandhari, kwamba wahusika hawa kadri wanavyopewa matendo ndivyo mandhari yatakavyokuwa yanabadilika ili kutimiza lengo la mwandishi. Kwa hiyo mandhari yanaweza kuwa katika kijiji au mji, kanisani, barabarani, katika baa, jela, mahakamani na kadhalika. Mandhari pia huweza kuwa ya nyakati mbalimbali katika vipindi vya kihistoria. Ukisoma riwaya ya Kwaheri Islamagazi utatambua kwamba mandhari ni ya kipindi cha utumwa. Ukiangalia riwaya ya Wakilindi, habari za Wakilindi, mandhari ni ya kihistoria, mambo yaliyotokea kipindi cha ukoloni na upiganaji wa vita nchini Tanzania. Wakilindi walikuwa na mchango upi katika kupigania vita? Hayo ni mandhari, yanaweza kuwa ya nyakati mbalimbali ikiwemo kihistoria. Vilevile kuna ploti, na ploti ni mtiririko wa vitushi katika riwaya, huku ikizingatiwa kwamba tunaangalia pia usababishaji wake, kimoja kisababisha kingine. Ploti huwa ni kiunzi cha kazi yoyote ya riwaya na hujibu swali, kwa nini jambo fulani litendeke? Kwa hivyo huonyesha kitushi kinachosababisha kitushi kingine na kwa nini kuna usababishaji huo. Hadithi ni elementi inayokaribiana na ploti. Hadithi ni mtiririko wa vitushi au mambo katika wakati fulani na hutokea katika jinsi matokeo yalivyotokea katika kipindi maalum. Masimulizi huweza kwa mfano kuonyesha majengo yakibomolewa, watu wakikimbia, polisi wakija, watu wakiajabia. Mambo yakitukia hivi tunasema hii ni hadithi. Huku hadithi ikiwa ndilo gari linalobeba mawazo katika riwaya, ploti huwa ni kiunzi kinachofuma matukio haya na kueleza sababu za kila mojawapo. Na hivyo wewe kama mtunzi ni vyema kufahamu namna ambavyo unaweza kujenga hadithi zako. Hadithi zako ziweze kufuatana, ziweze kuwa na muwala, ziweze kuwa na urari, ziweze kuingiliana. Na zaidi ya hayo, tuone ule mchango wa hadithi katika kazi nzima. Usituwekee hadithi ambayo mbele na nyuma hatuwezi kuona, haieleweki, vitushi havisababishani, yani umerusharusha kila mahali. Hapo utakuwa unaharibu kazi nzima katika riwaya. Kuna maudhui ambayo tunasema ni mambo yanayozungumziwa katika riwaya, hasa lile wazo kuu katika kazi. Kwa mfano, katika riwaya ya Utengano ya Said Ahmed Mohamed, maudhui ya dhulma, utengano na kadhalika yanatokea. Katika riwaya za Said Ahmed Mohamed vilevile anazungumzia maudhui ya mabadiliko, anazungumzia ufisadi, anazungumzia kuhusu sasa unaposoma riwaya yake ya Babu Alipofufuka. Katika kazi za Ken Walibora utakuta maudhui vilevile ya dhulma, maudhui ya wema, utakuta maudhui yanayozungumzia kuhusu vita vya kijamii na kadhalika. Kwa hiyo mtunzi yeye huangalia ni mambo gani ambayo angependa kuzungumzia katika jamii wakati fulani kwenye kazi au riwaya anayotunga. Na maudhui yanaweza kuwa ya kisasa, yaweza kuwa ya kihistoria, yaweza kuwa ya kisasa leo, yaani mambo unayohisi wewe kama mtunzi ungependa kuyazungumzia katika kazi yako. Dhamira huwa ni lengo alilonalo mwandishi anapoiandika riwaya, na huweza kuwa na dhamira ya kuonyesha uozo fulani katika jamii, kuishtumu jamii, kuipa jamii zinduo na kadhalika. Uandishi wa riwaya. Wewe kama mtunzi ungependa kuanza kutunga riwaya yako, je, nini unastahili kuzingatia? Kwanza, baadhi ya watu waamini kuwa utunzi ni kipawa, na hata hivyo wengi hujifunza mbinu za kuandika riwaya huku wakizingatia elementi zake kama zilivyoonyeshwa hapo awali. Uandishi wa riwaya huhusiana na hatua zifuatazo. Moja, mwandishi kuingiwa na wazo, tunasema kupagawa, kuwa na kariha. Wazo linapokukera linakuwa na msukumo au kani fulani ambayo huwezi kuiachia mbali isipokuwa uchukue kalamu uanze kutunga. Unapoingiwa na wazo, basi cha pili ni kuanza kupanga riwaya yako, ingawa kuna baadhi ya waandishi ambao hukiri kuandika bila mpango, yaani wazo bora limekuja unaliandika tu. Tatu, kuna mambo ambayo unastahili kupanga na hayo mambo ni muhimu sana. Kwanza, maudhui. Mpango hupaswa kubainika jinsi mambo haya yatakavyohusiana. Pili, mpango wa wahusika. Wahusika wako utawapa sifa gani? Utawagawia majukumu gani? Watakusaidiaje katika kujenga maudhui? Alafu nne, mpangilio wa vitushi au matukio, mpangilio wa sura za riwaya. Je, ungependa kutumia kisengere mbele, kisengere nyuma? Ungependa kutumia mtindo wa walisema zingaumbwe kwamba unarusharusha vitushi, sura zako za riwaya zinakwenda mbele na nyuma, au namna gani? Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakutegemea wewe kama mtunzi kuweza kujiamulia namna ambavyo utapanga kazi yako. Uteuzi wa elementi za lugha atakazoshirikisha katika usimulizi wake. Baadhi ya elementi hizi ni kama vile taashira, jazanda na kadhalika, na hivi vyote hupamba kazi ya riwaya kiasi kwamba tunaweza tukabebwa katika masimulizi yako, zile jazanda zikatufikirisha sisi. Kwa mfano katika kazi za Said Ahmed Mohamed, Mohamed anazungumzia ama anajenga mhusika ambaye yuko kwenye pwani, anatembea na kwenye pwani kule anaenda anamfungulia kijisamaki ambacho kilikuwa kimefungiwa na matope. Kule kuachilia samaki ni kurudi kwenye bahari, ni kama kujenga jazanda ya mhusika ambaye anatafuta uhuru wake, uhuru ambao unaweza kufunguliwa tu na mtu mwingine aliye na nguvu zaidi kuliko huyo samaki. Mwandishi anapaswa kupanga vile mwanzo na mwisho wa riwaya yake unavyopaswa kuwa. Maneno na sentensi zitakazotumika sharti zichangie ujenzi wa aya na hatimaye riwaya nzima. Sentensi zako zisiwe ndefu zote, zisiwe fupi zote. Weka mchanganyiko, sentensi fupi, sentensi ya neno moja, yaani ule upekee, ule uzuri, ule urembo wa kazi ya fasihi katika riwaya uweze kuonekana. Maneno yatumike kujenga sajili inayohusika kama vile hospitali, sokoni, ukiwa mahakamani, muhusika amepelekwa mahakamani, muhusika akiwa kwenye michezo, muhusika akiwa amenaswa na polisi, muhusika akiwa shuleni. Kutakuwa na maneno au sajili maalum kwa kila mandhari ambako muhusika anatembezwa na mtunzi. Lugha rahisi iliyo ndiyo itakayovutia wasomaji, na lugha yako wakati mwingine si lazima iwe nyepesi. Maanake huwa tunasema kwamba mtunzi hutunga kazi yake kutegemea hadhira. Wewe unalenga wasomaji wa aina gani? Unalenga kina nani? Unapolenga watu ambao wamekubuhu katika lugha, unaruhusiwa kutumia lugha ngumu. Kama ni watoto wa chekechea, watoto wa daraja la kwanza hadi la tano, lugha nyepesi, lugha rahisi ya moja kwa moja. Hakuna msamiati au hakuna maneno magumu ambayo mtoto atatatizika kusoma. Kisa kinachosimuliwa hata kama ni cha kubuni, lazima kiibue mguso na athari fulani katika maisha. Yaani hapo tunasema kwamba lengo la fasihi ni wewe kama mtunzi kuguza hisia za msomaji wako. Fasihi ambayo haina ujumisia, fasihi ambayo haiguzi hisia, fasihi ambayo haivuti hisia, fasihi ambayo haimfikirishi mtu, basi hiyo sio fasihi. Hayo ni maandishi tu au mkusanyiko wa maneno. Hisia lazima ziweze kutekwa baada ya kusoma kisa kizima au wakati ninasoma kisa kizima. Mandhari yajengwe kutosha.
Si vizuri mwandishi kuandikia mandhari asiyoelewa. Upambaji wa mandhari ndio unaosaidia kutolea kazi ya riwaya maelezo. Usiwe mtu ambaye unataka kujenga mandhari kule Marekani, umepeleka mhusika US. Wewe mwenyewe hujawahi kwenda Marekani. Kwa hiyo umepeleka mhusika wako mkuu New York. Lakini tunaposoma kazi yako au mtu anaposoma kazi yako akiwa Marekani na yuko kwenye jiji la New York, haoni chochote kuhusiana na kile ambacho umeeleza. Yaani hakuna uhusiano wote kabisa. Kwa hiyo chukua mandhari ambayo wewe mwenyewe unayaelewa, wewe mwenyewe umetagusana nayo, mandhari yasiyo kusumbua katika kupamba kisa chako. Vilevile, kuwa na namna ya kuvutia wasomaji. Kuvutia wasomaji, unaweza kuwa unatumia mbinu mbalimbali za masimulizi au mitindo. Tutaangalia mitindo mbalimbali baadaye kabisa katika mhadhara wa pili. Mawazo yajengeke vizuri, yale ambayo ni madogo yachangie kuimarisha mawazo makuu. Haya mawazo makuu nayo yaweze kutupa taswira nzima kuendana na anwani au kichwa cha riwaya yako. Katika riwaya nzuri, mwandishi hana budi kupunguza maelezo yake. Ni vizuri kutoa nafasi zaidi kwa wahusika kujibizana, wasomaji wastahili kuonyeshwa na sio kuelezwa. Kwa hiyo usiwe mtu ambaye una wahusika lakini wahusika umechukua muda mwingi kuwatolea maelezo. Unatuambia namna ambavyo mhusika X ana matatizo na wahusika wengine. Wacha wawe katika hali ya dialojia, wajibizane wenyewe kwa wenyewe, tuweze kuona zile tabia zao zikitokea. Huko ndiko tunasema wahusika wako unawajenga vizuri. Kwa kuwa riwaya ni mtungo wenye urefu, mwandishi hana budi kuhakikisha amelieleza swala kuu kwa urefu na ukamilifu. Ndiyo tunajua kwamba tuna suspense katika riwaya, lakini kwamba isitokee umeshindwa kumaliza riwaya yako. Umeandika kurasa 200 lakini wazo halijaisha. Hapo tunasema kwamba ulishindwa kudhibiti kazi yako kama mtunzi. Jenga wahusika wako kikamilifu, hilo tushaeleza. Mhusika asiwe na sifa zisizostahili kwamba hakukamilika kutekeleza wajibu fulani uliomgawia wewe kama mtunzi. Hadithi nzuri iwe na vichekesho na msisimko, watu wafurahia. Hadithi isiwe tu ni huzuni kuanzia mwanzo hadi mwisho. Wasomaji wako watakosa kutumbuizwa, maanake lengo la mojawapo la fasihi ni tumbuizo, kufurahisha, kutoa hisia za msomaji wako. Je, kuna kiasi kwa ukwasi wa lugha, tajriba na ufahamu wa mambo ambayo mwandishi anapaswa kuwa nao? Namna ambavyo unaweza kupata ustadi, ubingwa, utaalamu katika kuwa na ukwasi wa lugha, katika kuwa na tajriba, katika kujua mambo yanayopaswa kuwa nayo wewe kama mtunzi wa riwaya. Ustadi huu, ubingwa huu unaupataje? Kwanza, tembea na kuingiliana na watu wa aina zote. Usiwe mtunzi aliyetengana na maskini katika jamii. Tagusana na maskini ili wahusika utakaotumia wakiwa maskini, unajua jinsi ya kuwajenga na kuwakamilisha. Mhusika akiwa ni profesa kwa mfano, tangamana na waadhiri, tangamana na watu ambao wamesoma sana, watakusaidia kuelewa. Endapo ungependa kuandika kuhusu kisa ambacho mhusika mkuu pale ni wakili, tangamana na wakili, wanavyofikiria, wanavyojieleza, tabia zao, mienendo na kadhalika. Pili, kusoma magazeti na majarida.
Maanake ni vyombo vinavyokuwezesha wewe kama mwandishi kuchota mawazo na mitindo ya lugha. Na kuna majarida ya kitaaluma, majarida ambayo yanazungumzia tu kuhusu uandishi bunifu, jinsi ya kutunga riwaya, jinsi ya kukuza wahusika, jinsi ya kuchimuza maudhui, jinsi ya kutumia mitindo au mitindo ipi mipya ambayo imetokea. Soma magazeti na majarida, utaimarisha ustadi wako na utaalamu wako. Tatu, soma vitabu vya fasihi, kwa sababu chago huchagizana. Unapoandika riwaya, soma riwaya nyingi, soma riwaya nyingi uwezavyo. Mwandishi ambaye hajasoma vitabu vingi hasa vya fasihi atakuwa na mbinu hafifu au ubunifu wake utakuwa dhaifu, na kazi yake baada ya kuchapishwa haitakuwa na wasomaji wengi. Kwa hiyo kuwa na mazoea ya kusoma. Nne, ndoto pia ni chanzo cha tajriba ya uandishi. Kuna waandishi ambao wanaota matukio fulani na wanaketi kuyaandika. Nadhani umewahi kusikia watunzi mbalimbali wanaosema kwamba walipokuwa wanalala wazo likawajia, na wakati huo huo wakaamka usingizini, wakaketi kwenye meza, wakatunga. Mawazo yanaweza kuja kipindi umelala na yakakujengea vilevile maudhui mazuri au wahusika. Maisha ya mwandishi huwa ni kichocheo kikubwa cha ubunifu. Ni wewe mwenyewe sasa, kama unapania kuwa mwandishi, maisha yako yakoje? Kuna wale ambao wanaandika tawasifu, kuna wale ambao wanaandika wasifu. Maanake haya yanazungumzia kuhusu maisha ya watu binafsi. Waandishi wengi huandika kuhusu maisha yao kwa namna moja au nyingine, mambo ambayo wamepitia au wameona wenzao katika jamii wakipitia, maisha yao ya ujana, makamo, uzeeni, huwapa mtazamo fulani wa kimaisha na pia kuwa mapendeleo fulani dhidi ya mengine. Watunzi ambao tunaweza kuwarejelea kama Ken Walibora. Ken Walibora maisha yake ameyatunga katika kazi zake za fasihi. Ndoto ya Marekani. Mwandishi Kezilahabi katika kazi alizotunga za falsafa, kazi ambazo zinaendana na yale maisha ambayo aliishi akiwa ng'ambo, akiwa masomoni. Mambo kama haya yanakuja kuathiri wewe mwenyewe na unajikuta taashira za utunzi zinakuandama kuendana na haya masuala yote. Mwandishi ambaye huzungumza na kutagusana na watu wa matabaka yote hujua jinsi ya kuumba wahusika wake. Na kwa mfano, endapo unataka kuweka mhusika wako awe wa Kiasia na hujatangamana na Waasia, basi hutajua chochote. Hadithi fupi. Hadithi fupi ni nini? Hadithi fupi kiwango chake ni kipi? Kwa hiyo kimsingi tukieleza kile ambacho hawa wataalamu wamezungumzia, akina Mohochi, akina Carpenter, Newmeyer, Allen, de Grandsain, Mfalele, Lohafer na Cleary. Jamii nyingine zimekuwa na hadithi fupi katika tamaduni zao tangu enzi na enzi, kwanza katika masimulizi ya mdomo na hatimaye wakaweka katika maandishi. Katika enzi za masimulizi, hadithi fupi zilijitokeza katika miundo mbalimbali. Awali hadithi nyingi za mapokeo zilitumia wahusika wanyama kueleza hali ya maisha ya binadamu. Hatimaye hizi hadithi zikaanza kutumia mchanganyiko wa wahusika wanyama na binadamu. Kukaibuka kwa taaluma ya maandishi nako vilevile kukaathiri uandishi wa hadithi fupi. Kwa hiyo hii ni nini? Hadithi fupi ni mtungo wa nathari ambao hujibainisha kwa ufupi. Utungo huu haujengi wahusika kwa undani kama ilivyo katika riwaya. Aidha, haushughulikii masuala na visa katika uchangamano au wingi wake. Aghalabu hujikita sana kwenye mhusika mmoja au kisa kimoja. Hadithi fupi hulengwa kusomwa kwa kipindi fulani au mkao mmoja. Hapa ndipo ugumu wa kuandika hadithi fupi huwa, kwani haina nafasi ya utondoti, na kina cha mawazo na maelezo marefu. Hivyo wewe kama mtunzi na kulazimu uone namna ambavyo utajenga kisa chako kiweze kutoshea. Mara nyingi naona kwamba watu wengi, hasa hizi hadithi za diwani za mikusanyiko zinazosomwa na watoto wetu shuleni, utakuta kwamba maneno kati ya 1500, 2500 ndiyo yanapendekezwa sana kuwa kiwango cha hadithi fupi. Wengine huenda hadi maneno 5,000. Kwa hakika hicho ndicho kiwango cha kimataifa, maneno 5,000 kuwa yanaumba hadithi fupi inayokamilika. Kwa hiyo ni kitu changamani kuweza kuhakikisha kwamba hadithi yako fupi imejengeka katika misingi inayohitajika ni katika urefu unaokubalika kwa misingi ya kimataifa ya hadithi fupi. Mwandishi anapoandika hadithi fupi anapaswa kuzingatia mambo haya. Moja, awe na wazo au jambo la kuandikia. Linaweza kuwa ni jambo jepesi, maudhui mepesi. Akumbuke kuwa hadithi fupi inapaswa kuelezea jambo linalotokea wakati fulani, akizingatia kusimulia kisa kilichotokea, vipi, wapi na kwa nini. Hayo maswali matatu yaweze kujibiwa katika maneno yako 2500 au 1500 au 5,000. Hadithi fupi haiwi na wahusika wengi, na hivyo usiwe mtunzi ambaye unaweka wahusika 20 katika hadithi fupi. Watachanganyika, watachanganyikiana sana kiasi kwamba hadithi yako itakuwa ndefu, manake kwanza hawatakamilika, pili kazi utakazowapa zitakuwa ni ndefu mno, tatu watagongana. Mgongano huu utakuaibisha wewe kama mtunzi. Hadithi fupi haiwi na wahusika wengi, kwa hiyo hakikisha wahusika wawili watatu waweke katika kisa chako na uwajenge kikamilifu. Hadithi fupi huhitaji kusimuliwa kwa njia mpya, iwaathiri wasomaji kwa njia mpya na ya kipekee. Hadithi fupi inapaswa kuhusu mkinzano mmoja, ploti moja na mhusika mmoja mkuu. Nafsi mbili ndizo hutumiwa sana katika uandishi wa hadithi fupi, nafsi ya kwanza na ya tatu. Mwisho wa hadithi fupi unapaswa kuleta mshtuko wa mawazo au mzinduko. Ploti ya hadithi fupi, japo ni sahili, inapaswa kudhihirisha vizuri uhusiano na usababishi. Vitushi visiwe vingi, weka tu vya kadri vitakavyotoshea katika maneno yanayofikia idadi ya 5,000 au chini yake. Na hadithi fupi huandikwa katika mandhari na mahali, wakati, na inategemea wewe wahusika wako na waweka wapi na maudhui unayowapa ni yepi. Kwa hiyo hakikisha kwamba unapokuwa katika ujenzi wa wahusika wako, hawa wahusika hakikisha kwamba unawaweka katika hali iliyo nyepesi yako wewe kama mtunzi kuhakikisha kwamba wanakamilishwa na wanakamilisha wazo vile vile. Insha, tajiuliza insha ni nini? Ingawa sasa insha ni kitu ambacho mnawafundisha wanafunzi katika shule ya msingi na upili, huenda tusiingie ndani sana, maana yake ni vitu ambavyo tayari mtakuwa mnajua, na ni utungo wa kisanaa ulioandikwa kinathari au kwa mjazo. Insha ikilinganishwa na riwaya, novela au hadithi fupi, hutumia lugha teule ya kuzungumzia masuala yaliyo mepesi sana. Insha ina ubinafsi wa mwandishi katika kujieleza. Mwandishi wa insha huonyesha hisia, mapendeleo na machukizo yake. Kwa sababu hii hutoa maoni, hutumbuiza, hudara misimamo fulani, huonya, husuta na kadhalika. Naomba tukomee hapo katika kozi hii ya leo au mhadhara wa leo hadi wakati mwingine.